Tulikuwa mapumziko na tumerudi katika maandalizi. Tumefanya kwa siku tulizopata maandalizi na tumecheza friend match kadhaa, na nafikiri vijana wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tunajua mchezo utakuwa mgumu kwa sababu ligi sasa hivi inaenda mwishoni. Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu. Kikubwa kila timu inajipanga ili iweze kupata pointi 3. Hilo ndio la msingi. Majeruhi wapo, wengine waliumia nyuma, bado wanaendelea kupata matibabu. Wapo, tuna majeruhi kama 6 hivi, na bado kuna watu wengine wana kadi za njano 3. Kwa hiyo nafikiri majeruhi na kadi kidogo, kuna watu wengine watakosekana. Lakini yote kwa yote waliokuwepo nafikiri tumetrain vizuri tu, watafanya kazi vizuri.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wa kesho. Tumeshafanya maandalizi ya kutosha. Na pia sisi tunaelewa kwamba utakuwa mchezo mgumu, hautakuwa mchezo rahisi kwa sababu wapinzani wetu wana timu nzuri na tumeona jinsi wanavyocheza. Kwa hiyo tunaamini hautakuwa mchezo rahisi. Lakini yote kwa yote tumeshafanya maandalizi yetu kutoka kwa walimu. Tunaamini tutakuwa na mchezo mzuri na tutaingia kupambana kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu. Pia kikubwa, tumerejea tena nyumbani, burudani imerudi tena. Tunaomba wapenzi na mashabiki wetu wa Dodoma wajitokeze kwa wingi kesho, waje kutusapoti kwa sababu tunarudi tena nyumbani na ni mchezo muhimu. Kwa tunaomba tuwajitokeze kwa wingi, waje kutusapoti ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo wetu wa kesho.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefika salama katika jiji la Dodoma na kwa ujumla maandalizi yamekwenda vizuri. Kwa maana kwamba mapumziko ambayo tumeyapata, tumejaribu kufanya baadhi ya marekebisho na pia tumeingiza maigizo mapya. Kwa hiyo tukichanganya na wale ambao walikuwepo, tunategemea kuona kesho mchezo kwa mzuri. Tuna pointi 12, kwenye pointi 12 kuna watu wana pointi 13, 14, 15, kwa hiyo watu 18 hatuko mbali nao. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kama nilivyosema tumefanya maboresho. Maboresho ambayo pia unamuona mchezaji kama Neymar na yupo hapa kama captain amewakisha wenzake. Kwa hiyo ndio maana nimesema tutegemee kuona mchezo mzuri kesho. Kwa mchezo hautakuwa rahisi kama alivyosema, mchezo hautakuwa rahisi. Dodoma ana timu nzuri na sisi pia tuna timu nzuri. Kwa hiyo nadhani aliyejipanga vizuri ndio atakayeshinda mchezo wa kesho. Hakuna kingine.
Tumejiandaa vizuri sababu mazoezi tumepewa si rahisi. Tumepewa mazoezi mazuri ya kujiandaa kuhusu jinsi tutacheza na Dodoma Jiji.
Na wasalimu kwa jina la Nishati Safi Cup 2025. Na mpira utatii. Ndiyo, haya ni mashindano ya mpira wa miguu yatakayofanyika mkoa wa Dodoma katika jiji la Dodoma mjini, Mama ya na wilaya ya Mpwapwa. Lengo kuu ikiwa ni kuelimisha jamii juu ya matumizi ya nishati safi na kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika ajenda ya nishati safi. Hatukuachi bure. Zawadi mbalimbali zitatolewa kwa washindi. Dodoma, mpo tayari? Nasemaje? Nishati Safi Cup 2025. Sisi na mama! Mashindano haya yataanza March 2025. Imeandaliwa na FDH na kudhaminiwa na Shirika la Madini la Taifa STAMICO. Kupata nafasi ya kuwa mmoja wa wadhamini, piga simu namba 0764495596.